Siku 35 tu kabla ya uchaguzi unaotazamwa kuwa na ushindani mkubwa zaidi katika historia ya karibuni ya Marekani, mdahalo huu wa jana usiku uligeuka kuwa mechi ya kufokeana na kuonyeshana ubabe badala ya mazungumzo ya kuwashawishi wapiga kura ambao bado hawajaamua juu ya nani amchague ifikapo Novemba 3. Alikuwa ni Trump ndiye aliyeongoza kumkaripia sio tu mshindani wake bali hata mwendeshaji mdahalo huo Chris Wallace wa kituo cha Fox News. Mathalan, wakati Biden akijibu swali kuhusu hatua za kuzuia kusambaa virusi vya korona na akimlaumu Trump kutokuwa mkweli na jasiri,
You should get out of your bunker
Ulipaswa kutoka kwenye maficho yako chini ya handaki na kwenye kuficha kichwa mchangani na utoke kwenye viwanja vyako vya gofu na kwenda ofisini kuwaleta pamoja Democrat na Republican na kwa pamoja kusaka njia ya kuokoa maisha.
To be done now to save lives.
Alikatishwa njia na Trump alimwambia hana uwezo wa kufanya chochote.
Fewer people are dying.
Watu wachache zaidi wanakufa hivi sasa wanapougua korona. Wewe kamwe usingeweza kufanya kazi ambayo sisi tumeifanya. Hicho kitu huna kwenye damu yako.
In your blood, you could have never done that job.
Wawili hao walitofautiana takriban katika kila swali lililorushiwa na mwenyekiti wa mdahalo huo, kuanzia masuala ya afya, usalama na hadi ya kifamilia. Sehemu kubwa ya mdahalo huo ilitawaliwa na Trump ambaye wachambuzi wanasema alifanikiwa kuufuja na kuuendesha kwa njia zake mwenyewe, yaani badala ya kujadili masuala muhimu ilijikita kwenye mashambulizi binafsi. Bado kura za maoni zinamwonyesha Biden akiongoza mbele ya Trump licha ya kutumia kwake majina mbaguzi, mwongo na kibaraka Urusi dhidi ya Trump. Jinsi mdahalo ulivyokwenda, wengi wamezidi kuwa na wasiwasi juu ya mashaka ambayo tayari yapo kwamba uchaguzi wa mara hii utamalizikia kwa machafuko, hasa endapo Trump atashindwa na ukataa ukabidhi madaraka. Kwa mara nyingine, Trump amerejelea kauli yake ya kutokuwa na imani na mfumo wa upigaji kura kwa njia ya posta na akikataa kutamka kwamba atatambua matokeo licha ya mshindani wake kusema kwamba yuko tayari kwa matokeo yoyote.